Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Mambo vipi Mwanamino TV, karibu sana na asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Tukushukuru kwa kipekee zaidi wewe ambaye tayari umesubscribe YouTube channel yetu na ambaye bado hujasubscribe, tukuombe tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini kidogo ya video hii ili tuwe pamoja kupeana taarifa mbalimbali. Harmonize anazidi kushine ndani ya mataifa mbalimbali ya Afrika na nje ya Afrika. This time amepata tagi kubwa sana na bado hajazungumza chochote ya Harmonize, lakini tupo karibu na kurasa zake za mitandao ya kijamii, maana naamini hili haliwezi kumpita hivi hivi Harmonize bila kutia neno. Harmonize baada ya kutoa Single Again amekuwa mtu ambaye anajinadi kila siku kwa madai ya kwamba wimbo wake huo ndio wimbo bora East Africa wa Kiingereza, Na amekuwa akiupa maua mengi sana. Majuzi tu ametuambia kwamba Single Again ndio wimbo pekee wa Kiingereza ambao unaimbwa na kila mtu, hata yule ambaye hakuwahi kwenda shule ana uwezo wa kuimba Kiingereza ambacho kimeimbwa ndani ya wimbo huo mwanzo mwisho. Sasa kinachoendelea sasa hivi ni kwamba kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii maarufu kutoka kwenye taifa la Marekani Rich Forever, Rick Ross, ameshare post kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story ambayo ina sound muziki wa Harmonize wa Single Again. Na maana kwenye ile post kuna wimbo ambao umewekwa ambao wimbo huo ni Single Again ya Harmonize. Hili pia limesababisha Harmonize kutrend this time kupitia Instagram sana. Pages mbalimbali zinaposti hili kwa sababu ni jambo kubwa. Wimbo wako kuwa shared na msanii kama Rick Ross sio kitu kidogo, kwa sababu hawa ni wasanii wakubwa ambao wanatazamwa na ulimwengu mzima. So ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameriposti posti ya mwanadada anaitwa Aradna ambaye aliposti akiwa anafungua zawadi kutoka kwa Belay, yani kutoka kwenye kampuni ya yeye Rick Ross. Alafu baada ya kufungua hivyo akawa ameandika hapa official Belay, thank you so much for the lovely care package. Hivyo ndivyo alivyoandika huyo mwanadada. So baada ya kuandika hivyo, kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndipo aliweka wimbo wa Single Again na Rich Forever naye akaenda kureply ile posti ya Aradna. Kama unavyojua Belay iko chini ya kina Rick Ross, wao ndo wanahusika na hii kampuni ya Belay. So posti ilikuwa inamhusu moja kwa moja, ndio maana akaamua yeye kuirepost kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hii baada ya repost ya Rick Ross kwenye upande wa ukurasa wake wa Instagram kusikika wimbo Harmonize, imekuwa big info kwa Tanzania kwa sababu Single Again of course ni wimbo ambao sote tunajivunia kwa the way unavyotoboa katika mataifa mbalimbali. So umetua kwenye ukurasa wa Instagram wa Rick Ross. Una lipi la kutokea? Like maoni yako, toa neno moja kwa ajili ya Single Again ya Harmonize. Unaonaje? Ni kweli huu ndio wimbo mkubwa wa Kiingereza ulioimbwa kutokea East Africa kwa sasa, au Harmonize na anazidi kujipa maua mengi? Nikuombe endelea kwa pamoja nasi. Kikubwa subscribe YouTube channel yetu tuendelee kupeana habari mbalimbali. Ukikimbia pale kwenye ukurasa wa Instagram wa Rick Ross, naamini bado utaikuta hii post ipo kwenye upande wa Insta story akiwa ameshare video hiyo ambayo inasikika wimbo wa Single Again wa Harmonize Inside.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.